Nilimsikia huyu mkora huyu akisema, huyu Pato huyu akisema ati anapigia mtu simu hapo amwambia, wakumbuka ule muhindi ambaye tulikuwa naye Pirates, ule muhindi ambaye tulikuwa naye Pirates yenyewe si ni ile tu ya beach ile ya Mombasa ile. Sasa hawa tu ni hawa, hiyo tu ni ile tu, hiyo ni geng moja tu ya hawa wakina Bravo tu hao. Ni hawa hawa wanajua kile kinachoendelea na huwa wamejipanga mapema. Can you imagine ile wakati wakina Freddy wakienda kuingia kwa hiyo boat. Unaona hawa wavulana walikuwa shapangwa tayari. Wakaambiwa wakija wakiingia kwa hiyo boat mwalipisheni pesa nyingi, na mkishawalipisha hela nyingi kisha tena mwapeleke deep sea. Haya, mliona kwa message hapo wakisema wakiambia Mavingumu ya kuwa hao wanakuja Zanzibar, wakija wawekwe wapi? Wapelekwe deep sea wakazame na huko. Sasa ndio hivi hivi pia vile hawa waliona tu nani OCS ameshikwa, walianza nao kupanga mambo yao na mapema, kwa sababu usisahau OCPD ni mtu mkubwa ambaye anajulikana na police station zingine. OCS pia ni mtu anajulikana na police station zingine pia. Alafu pia hawa watu ambao wako corrupt pia nao utakuta wako wamoja wamoja katika zile police station hivyo, so wanakula pamoja. Sasa ndio ilikuwa ni hivyo, ndio maana hii story ikajipanga ikawa hivi, ili Devu aenda akatumwe na huko mbali akidanganyo yotumwa kwa huyo mtu, ndio hiyo iwe ni mbali, hata style ya kwamba hata akitaka kutoka huko mbio warudi hivi wawe hawana vile watafika haraka, ndio huyu OCS apate kutolewa kwa studio. Ni mwanzo ningependa kushukuru Elvis na Champe, mnafanya kazi mzuri, mmeng'ang'ana hadi Ndolo ametoka hospitali, mnafanya vizuri sana na Mungu azidi kuwalinda. Sasa hapa tukiangalia ile police station ambayo Dev alipiga simu, no, alikimbilia kwenda, si alipiga IPOA, alisearch akapiga IPOA wakamdirect kwa police station hiyo hiyo nearest police station hiyo ndio ikamwambia, ndio ikamdirect kufanya nini, kuendea, wakamwambia kuwa usiende kwa IPOA wa hapa Nairobi, uende wenye wako mbali na wewe ndio utasaidika vizuri, na wakampa namba, na ndio hiyo mambo ndio haya. Na usisahau wakina Bravo, hata Gunswala walikuwa wakishikwa kitambo, wote walikuwa wasemaje, tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi. Tuko wengi. Sasa hii kukua wengi, oneni. Sasa huyu yani wameplani hii mpango vizuri, wakachora vizuri, maanake zile video vile zilikuwa zinawekwa siku ya mwanzo tu walivyoshika OCS, zile video zilikuwa zikiwekwa vile OCS ameshikwa, wale walikuwa wanaona na wao wanapanga kivyao. Sasa hivi vile wamepanga hivi hapa saa hii OCS atakuwa yuko wapi saa hii? OCS saa hii na hizi siku zote atakuwa yuko hapo tu kwa studio pale, ama ankujefunguliwa akaondoka. Na ndio hiyo hiyo deal walikuwa wanapanga hivyo hivyo, pia waendelee kusumbua hivi ndio Bravo atolewe. Saa hii tunajua hata Bravo yuko wapi saa hii, kama Freddy mwenyewe hapatikani. Na unajua uwezi hata kama umeweka mtu ndani, ikiwa wewe mlalamishi huwa hauonekani. Si unaona huo mtu huyu yuachiliwa kwa sababu hauonekani. Unaona? Sasa wale watu ambao walikuwa washughulika wakifuatilia na stori za Bravo, wawe wakishughulika kufuatilia stori za Bravo, ndio hao mnaona vile wanavyopitia. Haya, tukuje tuone sasa OCS aliachwa pale kwa studio. Studio yenyewe walikuwa wakiingia na master key. Na waliona na wanaona kila kitu ikiwekwa pale mtandaoni, wanajua huyu hao hawako kule. Hapo tu walipanga hii mpango wakapanga. Na siku moja mtakuja kujua kuwa pia Tycoon naye ni hao watu si walisema wako wengi. Mtakuja kukuta Tycoon pia naye yuko na hawa hawa watu. Mlijiona anaishi wapi? Mliona anaishi wapi? Pale kwake si ndio hiyo area, sijui ndio area 2 ama sijui ndio area ngapi. Ile kwake ni huku na kichaka ndio hicho. Pale kwenye wakina Devo walikuwa wakienda nini, wakienda mission huko. Alafu muone ile Tycoon aliyofanya. Ile siku akituma huyo mwanamke alikuja na machemical zipi? Ofisa tu yupi ambaye yuko tu halali tu awe yajua machemicals kwenda kufanyia watu hivyo, mimi sijaona.
Juu hawa watu ndio wale wa kutembea, hawa hizi grupu zao ndio wale wa kutembea na mavisu. Kama Obanda alijulikana akiwa wana nani na gani, itatrakiwa ijulikane hiyo bullet ilitoka ni police station gani, kwa sababu kila bullet pia nazo inakuwa na station yake, na hata wewe mwenye unapewa hiyo gun na hizo bullet pia unajulikanaga umepewa namba gani. So hawa wakaona watumie tu kisu, unaona. Na huyu pia vile vile alivyotumwa na OCPD, sasa naye pia naye ndio huyo hawezi kupewa gani hivi hivi, akawa naye atumie kisu. Atumie kisu kuwastua hawa wakileta nyenyenye awamalizie. Naye Mungu naye yuko akawalinda, hawakufikishia pale pa kuanza kudungwa dungwa. Sasa hapa mimi unajua wasiwasi wangu ni alafu isiwe pia Dev alichukua hiyo simu alivyopeana nini gani ya ofisa, alipeana na simu yake, kwa sababu akibaki na hiyo simu ushahidi bado unaendelea kuwa pale, unaona hiyo simu ya OCS, kwa sababu OCS alikosa hiyo simu na ndio maana alinyenyekea hivyo vyote. OCS alikosa hiyo simu, alijua itamuweka taabani na ndio maana alikuja mwenyewe akajileta. Sasa ambapo akiregesha simu yake tena inakuwa ni mambo mengine. Sasa I hope Dev hakupeana simu, alipeana gani peke yake, I hope so. Lakini watu wangu, unajua tunafaa tufanyeje? Tuclaim hiyo gari ya Dev isiuzwe. Tuclaim, tunasema hiyo ni ya Dev na ni ya Dev, isiuzwe na isiuzwe. Kusipatikane mtu wa kununua na ipatikane. Mungu aifunge mahali kwenye iko mpaka ipatikane mahali iko. Unaona? Mungu aifunge kabisa mpaka ipatikane na isiuzwe. Kila atakayekuja akiiangalia anasema nitarudi, nitarudi, na ndio hivyo. Ama mwenye atakayekuwa akiangalia anaona hapana, wacha tu mimi nitarudi. Alafu hii nini tena gari yenyewe nayo ya logbook, though kuna watu wengine pia they don't care kununua gari, juu anajua yeye ameinunua hata iuza, so wengine they don't care. Watu wengi tu wanatumia magari ambazo hazina logbook hivyo, kwa sababu unakuta first owner akunani akauzia huyu second owner, ama first owner alipeana kama zawadi kwa mtu, unakuta huyu mtu mwingine naye hangetaka kuitisha makaratasi, unakuta huyu mtu aliiuza. So the ni process kwenda kutafuta first owner, ukuje yani kutafuta huyu second owner, ndio second owner atafute nini first owner. Saa zingine unakuta first owner mwenyewe hayuko karibu ama hayuko kwa hii dunia. Sasa huwa ni magari nyingi tu ziko tu watu wanatumia bila logbook, na ndio maana hao wanafanya hivyo, kwa sababu pia wengine wakinunua wanajua vile wanaweza fanya, wanatoanisha, wanaitumia kama spare parts, unaona. So ndio maana tu claim iwe ni yake, iwe ni ya Dev tu hivyo hivyo, hakuna mtu atakayeinunua na hakuna mtu atakaye ifungwe, Mungu aifunge hadi ipatikane. Na huyu mjamaa anasema ati wewe Dev amegusa nyuki. Sasa yeye ati amegusa kiumbe. Sasa na wewe umegusa mboni ya Mungu, kwa sababu huyu ni mteuliwa wa Mungu, umegusa tu mboni ya Mungu. Sasa na wewe ndio utakionaona. Haujui tu kwenye umechezea, wewe ndio unajitapa, lakini haujui umechezea nani. Sisi watu wangu tuzidi tu kuombea hapo, hiyo gari ishikwe hapo na watu wasiinunue, na watu wasiinunue kabisa, kwa sababu hii mpango yani walichora hii mpango ikachoreka kabisa. OCPD, OCS Bravo naye sahi hatuwezi kujua angali ndani yani hizo zote tu nazo ni shida juu nyingine. Alafu sasa tena yani Mungu azidi tu kufungua roho za watu na kubariki watu ili dhabihu itoshee, manake hata ikiwa imetoshea, unajua pia ndio tena naye ndio mtume ataendelea kupata nguvu ya kuzidi kuona mengi. Alafu pia Elvis, unajua mnaambiwaga mkule vizuri mlale na mapema. Sasa hii mambo ya nini live, ndio tunaelewa jana ulikuwa busy kutoa hospitali, kwenda mtafutia madawa, kufanya nini, lakini sasa yafaa mkiambiwa ni kukula vizuri, kulala vizuri, na uzingatie hayo, manake msipoyafanya viboko mtavipata. Ama utakuta sasa kama ilikuwa mlikuwa kwa shida, ni mtume alikuwa aje awaoneshe kile kinachofanyika, unakuta hange kuja kwa sababu mna njaa na hamkulala vizuri. Hata nguvu za Mungu zikikushukia huwa wewe mwenyewe zako haziwezi, lazima ndio unaona watu wanaanguka chini, unaona? Sasa ndio hivyo, Ni hayo tu watu wangu, tuzidi kuombea hawa watu manake ni maombi tu ndio dawa hapa. Ni hiyo tu.